Karibu Tuzo Online.
Karibu sana, nikukumbushe kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe, asante sana na uendelee kupata taarifa ambazo tunakuletea hapa. Leo ni mwendelezo mwingine wa mechi ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Hii ni mechi ya kiporo kati ya Simba ikimkaribisha KMC, mchezo ambao utapigwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kuanzia majira ya saa 1 kamili za jioni. Tutatazama hapa kikosi cha Simba ambacho kinaanza kwenye mchezo wa hii leo, lakini kabla hatujatazama basi nikupe dondoo muhimu kuelekea mchezo huu. Mchezo wa raundi ya kwanza Simba iliibuka na ushindi wa mabao 4, mchezo ambao ulichezwa nje ya Dar es Salaam baada ya KMC kuamua kuutoa mchezo huo nje ya Dar es Salaam. Sasa kuelekea mchezo huu, Ahmed Ally, msemaji wa klabu ya Simba, yeye alitangaza kwamba mchezo huu utakuwa ni mchezo muhimu sana na mchezo rasmi wa klabu hiyo kumuaga Rally Bwalya ambaye wamemuuza rasmi na hawatakuwa naye kwenye msimu unaofuata. Nikimnukuu hapa alichokisema kabla ya mchezo huu, anasema tulitoa taarifa rasmi ya kuwa tumemuuza Rally Bwalya, hivyo mchezo dhidi ya KMC tutamuaga rasmi kwa sababu baada ya hapo hatacheza tena akiwa na kikosi chetu. Niendelee kuwasisitiza wana Simba wenzangu kujitokeza kwa wingi uwanjani kuonyesha heshima kwa kiungo wetu Bwalya. Hayo ni maneno ya msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally akizungumzia mchezo wa hii leo. Lakini kocha wa klabu ya Simba Selemani Matola yeye akazungumza kwamba kuelekea mchezo huu na imani kwamba Simba itaendelea kufanya vizuri kwa sababu ina wachezaji professional ambao wanajua nini wanakifanya, japokuwa bingwa kashajulikana na wao wapo nafasi ya pili, lakini hawawezi kukubali kupoteza mchezo kirahisi. Nikimnukuu hapa anasema, baada ya mchezo na Mbeya City tumepata siku 2 za mazoezi, wachezaji wapo kwenye hali nzuri tayari kwa mchezo. Tunajua mchezo utakuwa mgumu, lakini tumejipanga kuwakabili. Simba ni timu kubwa, inahitaji kushinda kila mchezo hata kama wa kirafiki, na wachezaji wanalijua hilo. Nilisema mwanzoni kuwa tunahitajika kumaliza ligi kwa heshima. Na kuhusu hali ya kiungo mshambuliaji Clatous Chota Chama, Matola yeye amesema kwamba ameanza mazoezi na wenzake, lakini hayuko timamu 100%, hivyo hatakuwa sehemu ya mchezo wa hii leo. Hapa nikimnukuu anasema Chama ameanza mazoezi pamoja na wenzake lakini hayupo fiti, kwa hiyo hatakuwa sehemu ya mchezo, badala yake ataanza kuonekana mechi zijazo. Hivyo kwenye mchezo wa hii leo Simba itaendelea kumkosa kiungo wao Clatous Chota Chama, huku akiwa anamwaga pia Rally Bwalya. Sasa tutazame kikosi cha Simba kwenye mchezo wa hii leo. Baada ya kuwa na kiwango bora sana kwenye mchezo uliopita, Beno Kakolanya anaendelea kuaminiwa golini, huku Aishi Manula baada ya kazi nzito ambayo ameifanya kwenye mechi kadhaa zilizopita, yeye anaendelea kupata mapumziko ili kujiweka sawa zaidi, lakini pia ikisemekana tayari wamemalizana na Aishi Manula, anasaini mkataba mpya na klabu ya Simba. Beki namba 2 ni Israel Patrick Mwenda, huku Shomari Kapombe pia akipumzika, wakati beki ya kushoto Mohamed Hussein Zimbwe Junior na beki za katikati ni Pascal Segiwawa pamoja na Henok Inonga Baka Varane. Viungo wa juu ni mchezaji Sadio Kanouté akicheza na Erasto Nyoni pamoja na Mzamiru Yasini, wakiwa ni viungo hao watatu wanaofuata baada ya mabeki, huku juu yao akicheza Rally Bwalya, Kibu Dennis pamoja na Pape Ousmane Sakho. Kikosi cha Simba kikianza bila striker yule asilia namba 9 haswa Meddie Kagere na kina John Bocco wote wakiwa wamepumzishwa kwa ajili ya kuingia kutokea sabu. Matokeo ya mwisho yatakuwaje? Ni mchezo mgumu kweli kweli ambao klabu ya Simba yenyewe inaendelea kujiweka sawa, wakati KMC wao wanagombania zile nafasi kuhakikisha wanakuwa kwenye nafasi nzuri ambayo watapata zawadi ama hela kubwa. Takumbuka kwa msimu huu kila nafasi ambayo unaishika basi na hela ndivyo ambavyo unaipata kutoka kwenye ule mgao wa haki za matangazo Azam TV. Tuandikie maoni yako hapo chini, lakini tupangie kikosi ambacho wewe unadhani kitaanza hii leo, na kama bado hujasubscribe nikumbushe tena kusubscribe ili uendelee kuwa nasi.